Wafanyabiashara hao wanaeleza hasara walizopata baada ya mkasa huo kutokea.
Kulikuwa tarehe 6 kulikuwa shida sana hapa, moto uliwaka kitu kama saa 8:30. Tulikuwa tunajua kama ni moto, unajua hapa huwa kunatoka toka mioshi mioshi hivi. Lakini hiyo ilikuwa moshi ya haraka sana, tukawa hatuwezi kuokoa hata mashini zetu za kazi.
Aidha, wanasimulia jinsi msaada huo umewasaidia kujenga upya sehemu zao za biashara.
Tulipoanza hizo pesa zimesaidia sana, sababu although tulipata gharama on the other side, wale vijana hawana kazi pia wakapata kazi on that side, wakaanza kutoa the garbage zile zilikuwa zimebaki, na hizo hizo pesa tulipewa ndio tulikuwa na walipa. Tukaanza building temporary shades, tukaanza kubuild. Tumebuild nearly 40% of the burnt shades ndio tukajenga, na watu wakitembea waangalie tumejenga 40% of it.
Baadhi ya wanasiasa waliwasaidia na vifaa vya ujenzi ili kurejesha kazi zao, huku wakiwashukuru kwa kusikiliza kilio chao.
So wale walilete usaidizi wameleta usaidizi watu wengi sana hapa. Tukawa na His Excellency Kalonzo Musyoka amelete milioni 3 na wengine wengi wakalete pesa hapa kweli kweli, na tunaendelea na kutengeneza nyumba zile hazikuathirika sana.
Zingatiwa kuwa gharama ya maisha inaendelea kupanda kila uchao, huku wakitoa wito kwa wahisani kujitolea kuwasaidia.
Tunashukuru hao wote wameleta mchango hapa, tunaendelea na kujenga sisi, na hata tukipata wengine naweza kuwa tunasaidia kununulia hao wale mashini zimechomeka, naweza kusaidia hawa kununulia hawa mashini zingine waendeshe kazi.
Emmanuel Maondo, Undugu TV.